Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kuomba Mheshimiwa Waziri anijibu swali langu namba 279 kwa niaba ya watu wa Chalinze.
Majibu ya swali hilo la watu wa Chalinze, majirani zako. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge wa jimbo la Chalinze lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto ya upatikanaji wa hali ya maji katika jimbo la Chalinze. Katika kuhakikisha changamoto hiyo inatatuliwa, serikali imeshakamilisha mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili. Kwa sasa serikali inatekeleza mradi wa maji Chalinze kwa awamu ya tatu kwa upanuzi wa mtambo wa kuzalisha maji na mtandao wa usambazaji maji katika maeneo mbalimbali. Katika utekelezaji wa awamu ya tatu tayari vituo vya kuchotea maji 96 vimeunganishwa na wananchi wanaendelea kupata maji. Mheshimiwa Spika, ili kuongeza hali ya upatikanaji wa maji wa wananchi wa Chalinze, serikali inatekeleza mradi mwingine mkubwa kutoka Mlandizi hadi Chalinze Mboga. Mradi huu utakapokamilika utamaliza kabisa tatizo la maji katika eneo la Chalinze. Mheshimiwa Spika, nipo tayari kufanya ziara pamoja na Mheshimiwa mbunge katika jimbo la Chalinze na kuwaeleza wananchi mipango mbalimbali ya serikali katika kutatua tatizo la maji.
Mheshimiwa Ridhiwani, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia na waziri kwa niaba ya wizara yao kwa kazi nzuri wanaendelea kuifanya pale Chalinze. Mimi sina swali lolote la ziada kwa mambo mazuri yanayoendelea kufanyika na hatua ambazo zinachukuliwa. La msingi zaidi ni kuombe tu Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na mambo mazuri ambayo mmeendelea kufanya, ni kuombeni muongeze kasi ili watu wa Chalinze waweze kuona uzuri wa kuwepo serikali ya Chama cha Mapinduzi katika halmashauri yao. Asanteni sana.
Asante sana na kushukuru. Swali la mwisho kwa siku ya leo litaulizwa.